Karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hii dessert nzuri sana ya summer ambayo mara nyingi inakuwa inatengenezwa na raspberries na strawberries, lakini mimi huwa nafanya ya embe pia. Kwa hivyo tutaanza hapo kwa kutengeneza meringue, na nimetumia ute wa yai wa mayai mawili ambayo sio ya baridi. Nimeweka na chumvi kidogo na cream of tartar kama utakuwa nayo, kama huna sio vibaya, itachukua muda tu kupiga hii meringue iwe sawa kwa haraka. Kwa hivyo utaanza kupiga hapo kiasi dakika 2 mpaka uanze kupata mapovu kama hivyo. Utaweka sukari, nimetumia nusu kikombe kwa ute wa mayai mawili. Utaweka sukari kidogo kidogo huku napiga, na nilisahau kuweka vanila. Kwa hivyo nitaweka wakati huu, na napenda kutumia vanilla powder kutoka Vanilla Central Dar es Salaam, lakini unaweza kutumia ya maji, lakini mimi sikutaka ziwe na rangi rangi, nilikuwa nataka iwe rangi nyeupe, lakini sio vibaya ikiwa ina rangi kidogo. Taendelea kupiga kiasi dakika 5 hivi mpaka 6 mpaka ishikane kama hivi, iwe inang'ara, na ukigeuza bakuli lako kama hivi inakuwa haianguki, ndio utajua kama iko tayari. Usipige sana ikawa kavu, ikisha kung'ara ng'ara utajua iko tayari. Sasa hivi naweka kwenye piping bag, na kuweka kwenye piping bag, yani kuipipe sio lazima. Unaweza ukaitandaza tu kwenye baking dish ukapika, kwa sababu tutavunja baadaye, mtaona. Lakini kama utapenda kufanya dessert decoration unaweza kufanya kama nilivyofanya mimi. Na hii recipe nilidhania nimeshawahi kukuonyesheni, zinaitwa Meringue Kisses, lakini sijui, najua nilirekodi, lakini sijui kwa nini sikupost video. Kwa hivyo hapo tunatengeneza tray yetu, na hakikisha moto wako uko tayari wa 200 Fahrenheit, yani 100 Celsius. Alafu tutaanza ku pipe hizi meringue kisses, na sio lazima kufanya za design, unaweza kutumia plain piping bag ambayo haina nakshi. Okay? Na unaweza kufanya size yoyote utakayotaka. Mimi nimefanya ndogo ndogo na nimefanya kubwa kubwa. Alafu tutaoka kwa muda wa dakika 75, yani saa moja na robo. Okay? Kama hivyo nimefanya kubwa na ndogo. Sasa hivi tumeshaweka kwenye oven. Hivi niko tayari kusaga embe. Nimetumia embe mbili, moja nimeikata vipande vidogo vidogo na nyingine nimeisagia pamoja na vijiko viwili vya sukari na ndimu kiasi kijiko kimoja cha kulia. Unaweza kuzidisha au kupunguza. Alafu utaweka kwenye kibakuli, utaweka kwenye friji, yani iwe baridi sana. Kwa hivyo tutangoja mpaka wakati wa kuserve. Okay? Baada hapo tutaangalia meringue zetu zikisha kupoa ndo zitatoka kwenye karatasi kama hivi. Zikiwa zimeganda that means hazijapoa, na hivi zinakuwa nje ngumu na ndani laini, yani inakuwa very chewy. Sasa hivi tutafanya heavy whipping cream. Nimetumia vikombe viwili, nimetumia na vanilla bean, unaweza kutumia vanilla maji kama unapenda, na sukari ya unga kiasi vijiko viwili vya kulia. Pia unaweza kuzidisha au kupunguza kiasi chako. Hakikisha kwamba heavy whipping cream ni baridi, na kipimo hichi utapata kiasi dessert 4 mpaka 6 kutokana na gilasi utakayotumia. Kwa hivyo kama ni kubwa unaweza kupata 4. Kwa hivyo tutapiga heavy whipping cream mpaka ishikane vizuri kiasi dakika 5 mpaka 7 hivi, isiwe ngumu sana, iwe kiasi tu, yani ishikane. Sasa hivi nimeweka ule urojo kwenye vile vipande vya embe, tutachanganya vizuri. Na kama nilivyosema, dessert hii pia inatumika kwa strawberries yani ya kiasili, wenyewe wanatumia strawberries na raspberries. Kwa hivyo nimeanza na cream, lakini unaweza kuanza na fruit mwenyewe kama utapenda. Alafu tumeweka zile meringue, utazivunja kama hivyo, alafu utaziweka, na unaweza kuweka layers 2 3 utakavyopenda mwenyewe kutokana na chombo utakachotumia, yani gilasi utakayotumia kuserve. Okay? Na baada ya hapo nimeweka raspberry kwa mapambo tu kupata ile rangi nzuri, na pia nimeweka na lime zest juu, nimemwagilia kupata ile rangi nzuri kidogo, kijani kijani ipendeze, lakini sio lazima. Asanteni sana kwa kuwa nami na Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini description box, na ninawatakia weekend njema. Asanteni, bye bye.